Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo hii niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa kuhusiana na ngoma mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Shusha. Shusha ni kama bila shaka utakuwa umeshakutana nayo mtandaoni na ni ngoma ambayo kwa sasa hivi ina trend na ni kwamba watu wengi sana sasa hivi wanaizungumzia ngoma hiyo. Nimekuwa ni kama surprise hususan kwa mashabiki wa Baba Levo na mashabiki wa Diamond Platnumz. Ni kwamba Diamond Platnumz ameamua kufanya kazi na Baba Levo na single hiyo hapo inakwenda kwa jina la Shusha ambayo kiukweli nataka nikuelezee jinsi gani imemfaidisha Baba Levo. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa na upepo wa ajabu sana. Ni msanii ambaye kiukweli akifanya kazi na msanii yoyote yule lazima ngoma iwe hit, lazima ngoma iende, na msanii ambaye amefanya kazi na Diamond lazima apate mafanikio kwa namna moja au nyingine. So kwa upande wa Baba Levo ni kwamba kama unakumbuka, nataka nikulinganishie upande wa Baba Levo na upande wa Juma Jux. Yani Jux pia alifanya kazi na Diamond Platnumz inafahamika kwa jina la Sugua, ilimpa manufaa mengi sana Juma Jux, na ni kwamba alipata followers wengi, watu wengi sana wakaanza kumfuatilia na kujua kwamba kuna msanii, watu wengi sana kutoka nje ya Tanzania nazungumzia, walianza kumfuatilia sana. Yani Jux aligain popularity ya ajabu sana, na kwamba Jux alikuwa na takriban ya subscriber 46,000 tu. Alikuwa na subscriber 46,000 tu pale YouTube, na lakini baada tu ya kutoa ngoma ya Sugua na Diamond Platnumz, Jux ali skyrocket, yani alikwenda subscriber wakaenda mpaka 100,000 na kama 6,000 hivi, walifika mpaka 106,000 kutoka 46,000 subscribers mpaka 106,000. It means kwamba aligain takriban subscriber kama 70,000 hivi hapo kati. So it means kwamba ni kwamba ukifanya kazi na Diamond Platnumz kwa upande wa YouTube na hata Instagram ni kwamba unaanza kupata cloud, yani unaanza kupata mashabiki, fan base inazidi kuwa kubwa. So hiyo ilikuwa kwa upande wa Juma Jux, ndani ya wiki tu aligain subscriber laki na zaidi. Yani ilikuwa ndani ya siku kama tatu hivi alikuwa tayari na subscriber 100,000 walishafika. So ni kwamba kwa upande wa Baba Levo napo pia the same applies. Ni kwamba kwa upande wa Baba Levo pia tokea afanye kazi hii ya Shusha na Diamond Platnumz, ni kwamba ikiwa tu wamerelease kama audio tu, ni kwamba ndani ya muda mfupi sana ni kwamba video audio ile ilishaanza kumpatia manufaa makubwa sana Baba Levo, ambapo ni kwamba tokea Baba Levo atoe ngoma hiyo ya Shusha na Diamond Platnumz, ni kwamba ilianza kupiga views wa kutosha, na sasa hivi mpaka tunavyozungumza hapa tayari iko on trending, ipo takriban ipo pale namba 4 on trending, ambapo namba 1 bado ameshikilia ye mwenyewe Simba, Chibu D Chibu Day, Diamond Platnumz, ambapo wimbo wake wa Wa na Koffi Olomide bado uko pale namba 1 on trending. Namba 2 ni Roma, ngoma yake amefanya na Lady Jaydee inafahamika kwa jina la Diaspora. Namba 3 ni wimbo wa Dulla Makabila, Nimegairi Kufa. Alafu namba 4 ni wimbo ambao ameustoa Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo, wimbo unaitwa Shusha ukiwa na views takriban 214,000, na tumeicheki hapa bwana akaunti ya Baba Levo imesha gain subscriber takriban 53,000. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Baba Levo hapo mwanzoni kabisa channel yake subscriber walikuwa ni wachache mno, lakini baada tu ya kufanya kazi na Diamond Platnumz kama nilivyoelezea hapo mwanzoni, ni kwamba amegain subscriber 53,000. Ni kwamba ye mwenyewe pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba Baba Levo ameamua aposti kitu ambacho kimetokea hususan katika kwa mabadiliko ya views na pia vile vile subscribers katika channel yake ya YouTube, ambapo ameweka video ambayo inaonyesha kupanda kwa views wake, kwa kupanda kwa subscriber wake katika channel yake hiyo ya YouTube, ambapo ameandika kwamba hawa sio views wala sio followers, ni subscribers on YouTube. Akaweka pale ishara ya kushukuru, kisha akaandika Mungu ni mwema sana, Shusha featuring Diamond Platnumz, linki kwenye bio. So ni kwamba Baba Levo ameonyesha pale kwamba alikuwa na subscriber takriban kama buku hivi, lakini wameenda mpaka 50,000, na sasa hivi nilivyotoka kutoa update hii walikuwa wameshafika 57,000. Hao ni subscribers. So ni kwamba track hiyo bwana, baada ya muda mfupi tu ilivyofikisha views kama 120,000 hivi, ilikuwa tayari namba 17 on trending, ambapo akaandika mwenyewe pale namba 17 kwenye trend YouTube. Kiukweli na washusha suni tu, tutakutana top 5. Hahaha, Arusha Tanzania.
Ni kwamba imenikabidhi Shusha Tanzania imenikabidhi nchi mimi na Diamond Platnumz. Kasikilize tena YouTube, linki kwenye bio. So ni kwamba ndo kama nilivyokuambia kwamba baada ya muda mfupi tu sasa hivi hapa takriban kama masaa 3 na ngoma hiyo ikawa tayari iko namba 4 on trending. So ni kwamba haya ni mafanikio makubwa sana hususan kwa BABA LEVO kufanya kazi na Diamond Platnumz, ambapo hiki ni kitu ambacho BABA LEVO alikuwa ana wish kufanya kwa muda mrefu sana, na sio BABA LEVO tu bali ni wasanii wengi sana wana wish kufanya kazi na Diamond Platnumz. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba kwenye Ngongingo, ile ngoma ya Ngongingo ambayo amefanya BABA LEVO na Rayvanny, ile ngoma bwana ilitakiwa BABA LEVO mule ndani awe Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, lakini kwa namna moja au nyingine kutokana na sababu ambazo hazikuwekwa wazi Diamond Platnumz alijitoa katika ngoma ile. Lakini ngoma hii hapa bwana amepata nafasi mahususi kabisa BABA LEVO kufanya kazi na Diamond Platnumz, nafasi ambayo wakina Mbosso bado hawajaipata mpaka leo. So ni kitu kizuri, ni bless sana kwake BABA LEVO, na ngoma ndio hivyo tena inaenda on trending sasa hivi iko namba 4, na mule ndani bwana wamezungumza mambo mengi sana na washusha na vitu vingine kama hivyo. Wamezungumzia issue ya kwamba bado kinda lakini wanataka kupambana na Simba, na baba huyo ni Diamond amesema hivyo. Na pia vile vile BABA LEVO naye pia amezungumza kama vile kwamba amesema kwamba mimi nimefanya kazi na Simba, wewe nenda kafanye kazi na Nyau. So it means kwamba ni kwamba humu bwana ni madongo ni mengi sana, na ni kama vile majibu kwa Harmonize. Kama unakumbuka vizuri kuna interview kibao zimesambaa zikimuonyesha BABA LEVO akiwa anazungumza kuhusiana na Harmonize akiwa anamkandia, na alitaja BABA LEVO list ya wasanii wake wa 4 ambao yani katika top 5 pale alisema kwamba na watu wa 4 wa kwanza kabisa ni Diamond Platnumz ambaye hana mpinzani, namba 2 ni Alikiba, na namba 3 ni Rayvanny. Japokuwa ni kwamba Alikiba anapitwa na Rayvanny katika swala zima la mauzo ya digital platforms, yani katika zile streaming platforms zote ni kwamba Rayvanny amemzidi Alikiba kwa kiwango kikubwa, lakini bado Alikiba ana jeshi, ana fans ambao wako loyal sana kuliko Rayvanny. Kwa hiyo Alikiba anastahili kabisa namba 2. Kwa hiyo namba 1 ni Diamond Platnumz, namba 2 ni Alikiba, namba 3 ni Rayvanny, namba 4 ndio Harmonize. Hiyo ilikuwa ni top 4 ya BABA LEVO. So ni kwamba BABA LEVO amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na Rayvanny na Harmonize na kusema kwamba Harmonize hana mashabiki, ni kwamba wale watu ambao hawampendi Diamond ndio wanaomsupport Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho BABA LEVO amefunguka, na hatimaye bwana ikatoka goma hilo hapo la Shusha ambalo humo ndani bwana ni kwamba kuna zile kashfa na kejeli kibao ambazo zote zimenyoshwa kwa Harmonize, na Harmonize naye pia amejibu, ni kwamba amejibu mazito siku hii ya leo muda si mrefu ni kwamba Harmonize ameongea mazito. Cha msingi zaidi nitakuletea update hiyo katika video inayofuata. Cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya update zaidi. Goma la Shusha ndio hilo hapo limetoka. BABA LEVO featuring Diamond Platnumz. Dondosha maoni yako kama umesikia ngoma hiyo, umeionaje na unaizungumziaje ngoma hiyo ya Shusha? Weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kucomment. Tutakuwa tukijibu kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi.